Na kaka hapa, unaitwa nani?
Naitwa Justin Yese.
Ulikuwa na shida gani Justin, na Yesu amekufanyia nini?
Shida yangu iliyokuwa sana sana nilikuwa nasumbuliwa na mgongo. Mgongo umenisumbua sana takriban muda wa miaka 3.
Okay.
Na katika huo muda wa miaka 3 nimezunguka sana, lakini katika hayo niliendelea kumuomba sana Mungu.
Mgongo ulikuwa unaumaje?
Mgongo ulikuwa unanisumbua sana, unauma kabisa hadi nilienda mpaka hospitali wakashindwa, ikashindikana. Lakini nikakaa tu namuomba Mungu, namuomba Mungu, lakini katika hayo yote nikatoka Karagwe nikaja hapa Dar es Salaam. Mgongo ukaendelea kunisumbua pia, nikaenda hospitali ikashindikana. Nikakaa tu namuomba Mungu. Lakini katika hayo yote nikawa katika kanisa moja, sitalitaja. Hilo kanisa japokuwa alitumie maji na mafuta. Umeona? Lakini katika hayo yote nikaendelea tu kumuomba Mungu, nikamuomba Mungu, lakini vile vile nikawa nafikiria ni sehemu gani ambayo nitaweza kukutana na Mungu ambaye atakutana na haja ya moyo wangu kweli akaniponya huu mgongo. Nikafikiria, basi nikaona basi tu nikakaa nikatulia, lakini nikaendelea kumsihi Mungu. Kumsihi Mungu kweli niliongozwa na Roho. Nikafika mahali hapa, nikakuta mkutano unaisha wa watu wa nyumbani Karagwe. Nikakuta unaisha, lakini nikakaa, nikapokelewa na mchungaji Katembo, nikaongea naye, kuongea naye nikamaliza, nikasema Bwana nitarudi. Kweli sikukata tamaa katika hayo yote, nikarudi. Wiki ile ya mwanzoni nikaja hapa nikashiriki pamoja na nyie ibada, tukaomba. Kweli nikaona nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Amen.
Nikaona nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Nikaendelea wiki iliyopita nikafika mahali hapa. Nikaomba, nikaomba. Tulipoomba mtumishi wa Mungu akaniongoza, nikaanza kufanya mazoezi. Akaniambia tatizo lako ni lipi? Nikasema ni mgongo. Nafanya mazoezi, nazunguka nazunguka, kusema ukweli wa Mungu. Mungu wa kweli yuko mahali hapa. Nimeamini.
Amen. Amen.
Nimeamini Mungu anaponya. Mgongo niliuacha hapa. Sijarudi, yani sijasikia maumivu yoyote yale ya mgongo.
Hallelujah.
Lakini vile vile kuna muujiza mwingine Mungu ambao amenitendea. Japokuwa haujajiweka wazi, lakini kwa imani na upo unatendeka kabisa. Na ishara nimeshaziona. Nilikuwa na shida ya kupata kazi. Nikawa namuomba sana Mungu. Hata juzi nilipopona mgongo nikasema Mungu umeniponya. Lakini wewe uliyefanya jambo hili kubwa sana ambalo limenitesa miaka 3, hutashindwa na hili la kunipatia kazi. Ninataka kazi kwa kuwa umefanya hili jambo la kuniponya. Kweli Mungu amefanya.
Mgongo umepona miaka 3 unamtesa. Lakini kwa jina la atakutumia maji wala mafuta wala makorokoro ya aina yoyote. Ni kwa jina la Yesu tu. Kapona, kafunguka, yuko huru. Huo muujiza wa pili huo nenda kaupokee kabisa. Alafu rudi hapa tena sasa kuja kushuhudia.
Amen.
Yesu akupe kila kilichopungua kwako. Mungu akujaze hata kazi yako iwe dhahiri kabisa. Kwa mara ya kwanza ushangae umeaminiwa na kufanya kazi na kupokea mshahara wako wa kwanza. Bwana akufunike, akupe hata usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako.